Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kuimarisha miundombinu ya barabara kwa lengo la kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mojawapo ya jitihada hizo ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Zingwezingwe Pangatupu, mradi ambao unaleta matumaini mapya kwa wanakijiji wa eneo hilo na maeneo jirani.
Ya kipindi cha nyuma kwa kubeba watu wawili, wakati kama tunabeba mgonjwa, lazima mgonjwa apate sapota ya mtu mwingine nyuma kumsaidia. Ilikuwa tunapata shida sana kuwabeba watu wawili, na unakuta tunaumiza Honda, shock up zinaumia, tunapanda vilima, mashimo. Kifupi ilikuwa tunapata shida sana kuwabeba watu kuwafikisha hospitali.
Unakuja zako hospitali Pangatupu, ambayo ndio hospitali hapa ya wilaya, ndio hospitali kubwa kwa Bumbwini. Abiria unamchukua mfano ana kidonda cha mguu na ana sukari. Mtoni unakuta maji mengi. Kwa hiyo unakuta at least abiria usimchoshe na wewe ili uweze kazi yako nzuri uipende. Ina maana watu tunamzungusha, wanapita meli
Kwa mbaya ndio kwa sasa tunakuwa tunateseka tukichukua abiria, tena nyingine kwa tunayumba. Lakini sasa hivi barabara nzuri washatengenezea, sasa hivi kidogo tunaendesha vizuri, tunachukua abiria vizuri, tunachukua wengine wawili, wengine mmoja, tunapata pesa vizuri. Sisi hapa tunashukuru basi mpaka tumefikia hapa.
Kwa miaka mingi wakazi wa maeneo ya Zingwezingwe hadi Pangatupu wamekuwa wakikumbwa na changamoto kubwa ya usafiri, hasa wakati wa mvua, kutokana na kukosekana kwa daraja linaloaminika. Daraja la zamani lililopo kwenye njia hiyo lilikuwa duni, halikuvumilia mvua na mara kadhaa mawasiliano yalikatika kabisa. Hali hii iliwalazimu wananchi kuvuka kwa tabu, ikiwemo wagonjwa, akina mama wajawazito pamoja na wanafunzi.
Pale mwanzoni palipokuwa hapajajengwa lile daraja, sasa hivi ndo linatengezwa pale. Pale palikuwa watu, palikuwa tunapata shida hasa kusema kiukweli. Maana pale ikija mvua palikuwa hapa haipiti gari, haipiti baskeli, haipiti bodaboda. Kwa hiyo pale tulikuwa ikitokezea tatizo la mvua tu, zikinyesha zile mvua za siku tatu zile zikinyesha tu, basi hapo inakuwa Wabumbwini Wabumbwini, wapanga tupu wapanga tupu. Hakuna tena kupita njia. Kwa hiyo hapo tunabaki tunatizamana tu, kule yuko kule, alikuwa kule ndo kule. Muda siku tatu mpaka siku nne hapo na hatupiti tena hapo.
Baada ya kukamilika kwa lile daraja, mimi nadhani uwiano zaidi utapatikana baina ya Mahonda, Bumbwini na Pangatupu kwa ujumla au mkoa, kwa sababu huu mkoa umekuwa ukipata shida sana kutokana na kuwa daraja lile bado halijamaliza, na tulihitaji lile daraja walisimamie kikamilifu ili liweze kutengenekea haraka kwa ajili ya matumizi ya kawaida yetu wanadamu.
Barabara ya Zingwezingwe Pangatupu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa katika hali mbaya na isiyotegemewa hasa nyakati za mvua, sasa inajengwa kwa kiwango cha kisasa ili kurahisisha usafiri wa watu, bidhaa na huduma muhimu. Ujenzi huu ni sehemu ya mpango mpana wa serikali ya kuboresha miundombinu vijijini pamoja na kuunganisha maeneo ya pembezoni na miji mikuu ya kiuchumi.
Tunatizama mpaka sasa hivi barabara Pangatupu kwa barabara Pangatupu hapana, lakini sasa hivi barabara inapitika usiku na mchana, na sisi wakulima pia tunanufaika kutokana na barabara hii, kwa sababu mazao yako ukilima ukiyatia kwenye kipolo pasta ushafika barabarani, fika barabarani unapiga nani, unasimamisha gari mara moja ushafika sokoni.
Sasa hivi tunawabeba watu wawili, tunakuja nao vizuri, tunatembea nao vizuri taratibu, na wanafika si haba, hawanunguniki wala nini. Kiufupi sasa hivi tunatembea nao vizuri, tofauti tulivyokuwa tunakuja nao, si haba, maendeleo tunayaona.
Kupitia mradi huu, Rais Dr. Mwinyi anaendelea kuthibitisha kuwa serikali yake ni ya vitendo, inayosikiliza kilio cha wananchi na kutekeleza miradi ya kimkakati kwa manufaa ya wengi.
Barabara ya Pangatupu sio tu njia ya kupita, bali ni daraja la maendeleo kwa wanakijiji wa eneo hilo.
Neno langu la shukurani kwa Mheshimiwa Rais, kwanza tumpongeze kwa umakini wa kazi zake za kuondosha shida za wananchi katika hii nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo niendelee tu kumwambia aongeze juhudi. Sisi kama ni wananchi tunampongeza kwa uhodari au kwa ukakamavu wake wa kusimamia maendeleo ya hii nchi.
Ongeza sana kwa mambo aliyofanya, ni maendeleo ni mazuri sana tumeyaona. Ni maendeleo ni mazuri na bado ndo tutapata maendeleo mengine kuliko hayo, bado tunashukuru sana kwa hilo, kwa kutufanyia mambo mazuri kama hayo. Mungu amzidishie hapo.
Miaka 5 tena inayokuja, sina sababu kama mimi raia wa Zanzibar au wa Jamhuri ya Muungano kuwapa kula. Lazima nitawapa kula na tujitokeze kwenye mwaka 2025 hii mwezi wa 10 tukawape kula za kishindo. Ushindi ni saa 4 tu, sio mpaka saa 7.